Pili, naomba kupitia kusanyiko hili nimshukuru pekee Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuletea maendeleo nchi yetu, hususan katika kuboresha miundombinu ya kutoa huduma bora za afya inayowezesha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wake. Tatu, ni kupongeza na kaimu katibu tawala wetu wa mkoa kwa kusimamia mchakato uliowezesha kupatikana kwa wajumbe hawa wa bodi na hatimaye leo tukafikia kilele chake cha kuzindua. Nakushukuru sana. Ndugu mwenyekiti wa bodi, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba kutumia fursa hii kupongeza wewe binafsi kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti pamoja na wajumbe wote kwa kuchaguliwa na kuteuliwa kuwa wajumbe wa bodi hii ya ushauri ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Pia niwashukuru waandaaji wa hafla hii kwa maandalizi mazuri na kunialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa bodi ya ushauri wa hospitali ya mkoa wa Songwe. Asanteni sana. Ndugu wajumbe wa bodi, sera ya afya mwaka 2007 kwa kipengele cha 8 kipengele kidogo cha pili imeelekeza kuwepo kwa vyombo vya kisheria vya kusimamia huduma za afya katika ngazi zote ikiwemo bodi za ushauri wa hospitali ya rufaa za mikoa ambazo zitateuliwa na mamlaka husika zilizokasimiwa madaraka hayo. Aidha, katika mwongozo wa usimamizi wa shughuli za afya katika ngazi ya mkoa mwaka 2019 toleo la 3 kipengele cha 3 kidogo cha 4 kimeainisha tafsiri rahisi ya bodi ya ushauri wa hospitali ya rufaa ya mkoa kwamba ni mchanganyiko wa watu wenye ujuzi tofauti tofauti ambao wamechaguliwa na kuteuliwa na mamlaka husika kwa ajili ya kusimamia huduma za afya katika hospitali za rufaa, ikiwa ni hatua muhimu ya kudumisha uhusiano na jamii iliyopo na uwepo wa uwazi katika utekelezaji wa shughuli za utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Madhumuni makubwa yakiwa ni kuimarisha dhana ya uongozi na utawala bora katika utoaji wa huduma bora za afya na kuimarisha mfumo wa ushirikishwaji wa jamii katika utoaji wa huduma bora. Ndugu wajumbe wa bodi, kwa mchanganyiko na ujuzi uliopo wa wajumbe, ni matumaini yangu kuwa pamoja na mambo mengine mtasimamia na kushauri vizuri kuhusu matumizi sahihi ya rasilimali zilizopo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Mtasimamia na kushauri namna nzuri ya matumizi sahihi ya fedha. Mtashauri namna nzuri ya hospitali kuzingatia kipaumbele katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi, kupokea na kujadili taarifa za fedha za robo mwaka, nusu mwaka na zile za mwaka mzima, pamoja na taarifa za utoaji wa huduma za afya, na kushauri namna nzuri ya upitishaji wa mikataba mbalimbali inayoingiwa taasisi ili kuweka taasisi katika eneo salama. Ndugu wajumbe wa bodi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa ya kuboresha miundombinu ya kutoa huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe, ambapo katika kipindi cha mwaka 2019 hadi 2024 jumla ya shilingi bilioni 16 zimetolewa na serikali kuu katika hospitali ya rufaa ya mkoa kwa ajili ya utekelezaji wa majengo ya hospitali hii. Miundombinu imejengwa kupitia fedha hizo pamoja na jengo la wagonjwa wa nje OPD, jengo la huduma za maabara, jengo la mama na mtoto, jengo la wagonjwa mahututi ICU, jengo la wagonjwa wa dharura, nyumba ya mtumishi na jengo la mradi wa gesi tiba. Majengo yote hayo yamekamilika hatua huduma zilizokusudiwa. Ndugu wajumbe wa bodi, ukiachilia fedha zilizotolewa na serikali kuu kwenye mwaka wa fedha 2023/24, uongozi wa hospitali ulitumia jumla ya shilingi milioni 171 kutoka katika mapato yake ya ndani kufanya ujenzi wa jengo la ndugu kusubiri, jengo la kichomea taka na ujenzi wa njia za watembea kwa miguu, yani walkways. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Ndugu wajumbe wa bodi, deni lililobakia kwenu ni kuendelea kusimamia utoaji wa huduma bora kwa wananchi, ambalo kwa sasa ndio jukumu kubwa ambalo bodi hii imekasimiwa kulisimamia. Aidha, usimamizi wa ushauri mzuri wa bodi utawezesha hospitali kujiendeleza zaidi kupitia mapato yake ya ndani, na haya ndio matarajio yetu sisi kama serikali. Ndugu wajumbe wa bodi, mara baada ya bodi hii ya hospitali kuzinduliwa leo, ni imani yangu kubwa kuwa kazi ya usimamizi wa hospitali itaanza, ikiwa pamoja na kutafuta suluhu ya changamoto zilizoainishwa kwenye taarifa ya hospitali na zitakazojitokeza hapo baadaye. Kwenye taarifa ya hospitali, mkawe chachu ya mabadiliko chanya kwa kusimamia usimamizi wa rasilimali, kufuatilia uwajibikaji wa watendaji, kuhakikisha kuwa kila mwananchi anapata huduma bora kwa kadri ya uhitaji wake, bila kusahau jukumu jingine muhimu la kuwa kiungo kati ya hospitali na uongozi wa mkoa. Ndugu wajumbe wa bodi, bodi ya ushauri hospitali ya rufaa ya mkoa imepewa dhamana kubwa na serikali katika kuimarisha huduma bora kwa wananchi na kupunguza malalamiko yasiyo ya lazima. Mnawajibika kuimarisha uwazi na uwajibikaji kwa kuishauri ipasavyo timu ya uendeshaji huduma ya hospitali yenye tija kwa jamii na kuhakikisha mpango wa maendeleo ya hospitali inatekelezwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Ninawahakikishia kuwa serikali itaendelea kutoa msaada wa rasilimali fedha, watumishi, mafunzo na miongozo mbalimbali ili kuhakikisha kuwa bodi inatekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Ndugu wajumbe wa bodi, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kurudia kuwapongeza kuteuliwa kuwa wajumbe wa bodi hii na ninawatakia utendaji mwema.
Kwa viongozi, wageni mlioshiriki katika hafla hii na wananchi wote kwa ujumla, niwaombe muendelee kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha sekta ya afya na kusimamia utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi ili kupunguza kama sio kuondoa kabisa baadhi ya kero zisizo za lazima kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, sasa ninatamka rasmi kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Bodi ya Ushauri wa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Songwe iliyoundwa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024 na inayotarajiwa kumaliza muda wake tarehe 4 mwezi wa 9 2027 nimeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kusikiliza.